Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 9 Februari 2024 linatoka katika kitabu cha Zaburi mlango wa 16 mstari wa kwanza na wa pili. Nalo linasema, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Mpendwa, jifunze. Mungu ndiye anayetuhifadhi maisha yetu. Jifunze pia, Mungu ndiye asili ya wema wetu. Mpendwa, je, wewe hifadhi yako iko kwa nani? Je, wewe Yesu ni Bwana wako? Tafakari. Mpendwa, hakuna hifadhi ya salama ya mwili na roho yako nje ya Yesu Kristo. Mpendwa, Mungu anajua namna ya kutuhifadhi. Mungu hutuhifadhi kwa namna nyingi na hutuponya na kila aina ya uharibifu wa yule mwovu Shetani. Lakini na wewe pia una sehemu ya kufanya ili upate kibali cha kuhifadhiwa na Bwana. Kwanza, unapaswa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kusamehewa dhambi zako zote. Na pili, kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Mpendwa, kuhifadhiwa na Mungu kunategemea sana ulivyomweka Mungu kuwa tegemeo na ulinzi wako, na kutambua kuwa Mungu ndiye chanzo cha baraka zetu zote na tunapaswa kujiweka chini ya uongozi wake siku zote. Hakuna hifadhi ya maana ya kujificha isipokuwa kwa Mungu na kwenye uwepo wake. Mpendwa, unapoweka imani yako kwa Mungu ni ishara ya kumwambia Mungu kuwa yeye ndiye Bwana wa pekee na hakuna msaada mwingine. Mpendwa, anza kujenga imani yako kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255 784 88 5040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.